Business. Angalia content walizokuwa wanazifanya. Anaweza akaandika ni content bora kwenye jamii, afu akatoboa kupitia hiyo.
Hiyo content.
Mfano Stamina Kabwela, Darasa, Sikati Tamaa, hizo alitoka na ile meme kali, lakini iko hivi.
Yeah, sure.
Shida ni kwamba kipindi kile content zilikuwa zinazingatiwa na zinaweza zikampa nafasi msanii kwenye jamii na akapita content.
Kutokana na content.
Ila sasa hivi unaweza ukafanya content ndio ukajiweka mstari wa nyuma kabisa. Kwa hiyo game sasa hivi ina mambo mengi, haitaki content sana. Ukiweka content sana, uwe ni mtu ambaye pia una position ya kupromo hicho kitu kwenye energy kubwa ili kifike sehemu husika.
Kwenye hiyo energy kubwa. Okay.
Watu sasa hivi wanapenda vitu simple simple sana. Kwa hiyo tofauti ni kwamba yani game ya sasa hivi ina mambo mengi sana, lakini hata wasanii ni wengi sana.
Okay. Tofauti na awali, yeah.
Hapo nyuma inawezekana walikuwepo, ila sasa hivi ni wengi, inawezekana pia ni wengi sana. Lakini pia utofauti mwingine ni nafikiri tu ni namna ya wasanii kujipambanua, kwa sababu tukijipambanua zaidi, tukitafuta uwanja mkubwa zaidi, tutafika mbali, kwa sababu sasa hivi unaweza kuwa unapambana ni Mbeya kama Mbeya, lakini haufiki, unakuta haufiki kule.
Okay, wao wenyewe.
Lakini issue kubwa nayo ionaga pia ni issue ya media, levels za media zilivyokaa zinafika na zenyewe kwenye uwanja mdogo.
Okay.
Artist tupo kwenye uwanja mdogo, alafu na media zetu za nyanda za juu kusini zipo kwenye uwanja mdogo. Kwa hiyo tukiwa kwenye uwanja mdogo tunaishia kwenye uwanja mdogo.
Mdogo pia ya pale pale ya.
Ndio maana watu wanakimbilia Dar. Akifika Dar anajua akiingia kwenye media, media inachukua uwanja mkubwa. Ukichukua uwanja mkubwa umeshachukua na uwanja mdogo.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Bwana, safi sana mshikaji wangu. Majibu yako ni kweli yanadhihirisha Dokta Hip Hop. Niliona baadhi ya mitandao yako inaeleza kesho unaenda location kushuti. Hizi back to back za kushuti. Kuna mtu yuko nyuma yako ama kuna namna gani?
Hapana, hakuna mtu yuko nyuma, ila nafikiri mimi naweza nikawa nyuma ya mimi mwenyewe, kwa maana kwamba inawezekana kila hatua ambayo inapigwa kwa sehemu kubwa nafanya ni mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah, nafanya ni mimi mwenyewe. Ndio maana muda mwingine tunapitia changamoto nyingi, lakini kila success inayoonekana asilimia karibia 95 zote zinanihusu mimi. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe niko nyuma ya mimi mwenyewe.
Okay. Wewe mwenyewe.
Yeah.
Safi sana. Bwana, tuna mkononi tuna ngoma Mkali. Moja kati ya jamu ambayo sasa hivi hata mtoto wa kike sasa hivi akipewa hapa anapita na hiyo mistari. Ladha ya iliyotumika pale ni ladha fulani hivi ya Kinyamwezi kinoma. Umemshirikisha msanii Kwaze na ikapita kinoma. Idea ilianzia wapi?
Idea bwana ilikuja baada ya kuona mimi ni mtu wa kujichambua sana, mtu wa kujipambanua. Hiyo ni baada ya kuona kuna muda inabidi huo unaweza ukajisearch mwenyewe na ukaona una nini ndani yako mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona na kitu cha ziada ndani yangu mimi ambacho ni ability, uwezo.
Okay. Yeah.
Kwa kama na uwezo na nikaona kuwa hata ukija kwenye rap, kwenye flows na uwezo. Sasa hapo ili useme una uwezo unaweza kujipambanua. Mwingine ukisema sasa mwamba anajitamba na nini? Hapana.
Yeah.
Uwe una uwezo wa kujipambanua. Nikaona na uwezo, lakini naweza nika flow nikaandika, uwezo wa kuflow na kuandika. Nikaona kumbe naweza nika flow na kuandika.
Yeah.
Lakini wakati naandika ngoma nikaona naandika katika ability kubwa na uwezo mkubwa.
Yeah.
Uandishi nikaona kichwa kinaleta data ambazo ni adimu, alafu kwenye flows nikaona zinakuja flow ambazo ni adimu.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja nikaona kumbe hii project naweza nikaita Mkali, alafu nikawa na kama na announce mitaa, kama naitangazia mitaa kwamba mimi ni mkali, alafu nione wao watasemaje.
Okay. Yeah. Watasema vipi ya?
Yeah.
Okay. Safi sana, umelalamika sana mle ndani. Shout out to mshikaji wangu. Umelalamika sana. Bana, mimi ni mkali hivi na hivi. Yeah, of course una deserve kwa hichi ambacho tunakiona, background yako kweli una deserve kuwa mkali kinoma. Mimi nikupe hiyo shout, lakini tuvute pumzi kidogo, tulipe bill and then we'll be back. Itapigwa Mkali itapigwa live sasa hivi, mshikaji wangu ambao unanitazama, itapigwa live hapa, utaisikiliza na ukubwa tuko na doctor, bana, doctor atatutibu, si ndio mwanangu?
Yeah, live.
Yeah, so tunavuta pumzi kidogo and then we'll be back after commercial break.